Na watakuwa wakikufuata mpaka kama hutasimama watakurudisha. Bwana asifiwe sana. Wakati unapoenda kuanza kujenga kwa Mungu, wao hawataki ujenge kwa Mungu, wanataka ujenge pale pale kwa shetani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka tusome ndio tuweze kuelewa. Nataka hapo kusoma Nehemia mlango wa 4.
Nitasoma. Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yamateketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe.
Hapo ngoja, rudi hapo moja kabisa. Kwa na hizi.
Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana. Akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yamateketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe.
Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitu ambacho nataka upate ufunuo hapo. Yerusalemu ilikuwa imebomolewa ikachomwa na watu wakachukuliwa katika mateka. Wakaenda wakakaa wakakaa wakakaa, miaka ilipotimia walirudi. Sasa waliporudi wakaanza kujenga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu waliteseka na magonjwa, waliteswa na miungu, wakateswa na madhabahu. Sasa wakati watakapogundua mambo ya madhabahu iko, waanze kujenga kwa Mungu, wale watu wa ukoo wenu wataanza kuwafuata. Haleluya. Nitawafundisha mpaka muone vile mtafuatwa, mtafuatwa. Kama utasinzia watakurudisha pale pale. Haleluya.
Hallelujah.
Hivi ndiposa unaona mara nyingi sana huwa nazungumza na watu waweze kuelewa. Mambo ya madhabahu si mchezo. Hapana gasha majini dekodi kivinga kala. Hii ni madhabahu, hii ni maagano. Ni kwamba pale kama ni kwa uganga mlikuwa watu 30, mlikuwa mnamaliza ng'ombe. Sasa ng'ombe hawawezi kuua kwa sababu yako umeenda kujenga kwa Mungu. Haleluya. Ndio watu waweze kuelewa mambo ya madhabahu. Na unaona watu ambao wengi wanakujaga hapo wanashindwa na hii huduma ni kwa sababu wao wenyewe hawataki kutoka kwa madhabahu. Na hapa huwezi kwenda mara mbili, ni ngumu. Kaona kwa kunda kayanya kunogo ni madhabahu gako kayanya. Haleluya. Ndio unaonaga mara nyingi sana uambia watu, kama unaweza unataka kuingia hii huduma ya madhabahu, mimi Mungu amenipatia neema ya kuvunja madhabahu. Mimi sichimbagi vitu ati vitu zimezikwa. Nikufundishe neno na uelewe. Na watu wengi wale wanaojitesa kwa hii huduma, mtu akikuja hapa usikabisesegede vake mbele. Napata amewacha madhabahu nyumbani, anataka aje asikie ametabiriwa kama amerogwa, lakini anajua kabisa aliwachiwa mkoba na babu yake.
Anajua kabisa aliwachiwa fimbo na babu yake. Anajua kabisa aliwachiwa kofia na babu yake. Aliwachiwa na mkuki na babu yake. Aliwachiwa na shoka. Aliwachiwa na mwiko ya jeshi uliokuja na babu yake kwa vita. Uko kwa nyumba. Sasa ile vitu zinafuata, ziliua watu, ile damu inafuata katika ile ukoo. Na wanajua. Bwana sisa. Si kwamba hawajui, wanajua vizuri kabisa. Lakini kwa sababu kuna mtu amewekewa zile vitu aumie. Kuna zingine zimewekwa pale, wasichana wakiolewa wanakufiwa na mabwana. Kuna zingine zimewekwa pale, wasichana wakiolewa hata baada ya miaka wanakataliwa na wanawake na wanaume, wanabaki mansoro. Unanipata? Kuna zingine zimewekwa kwa nyumba, usijenge nyumba. Mimi nilienda mahali, ndio mimi naambiaga watu, kama utasikia mafundisho hapa utafunguka, lakini kama nako utakuja tu, hai hata pastor hapo wasifundisha. Mimi sidharau mapasta watu, sana hubiri kulingana na ufunuo vile amepewa, lakini mimi nakufundisha na saini za madhabahu ni nini, na nilipewa kifunguo na Yesu nikiona hivi. Bwana asifiwe sana. Na si kabila ya Wataita peke yake, hata wazungu wako na madhabahu. Wanafikiri nyinyi mnakimbia wachawi, ati kuna wachawi hata wazungu wako nazo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ni mwanadamu, hata pepo haijali rangi, pepo ni pepo, madhabahu ni madhabahu, haijali rangi. Bwana asifiwe sana. Sasa unapogusa madhabahu, kila siku huwa naeleza. Siku moja nilikuwa naambia hapo, ile kitu kipiga namna na kujaga hivi koko chabangwa vinyanga nyanga. Sasa madhabahu ikigonga hivi tayari kila mahali imepiga nduru, nanwa tesa, nanwa tesa. Sasa itapiga nduru. Kama mzee mmoja siku moja alikuja hapa na watu wake, nikazungumza na yeye tukamalizana, kasema hii haboni andacho, si ati anaenda kukuja, anataka mhubiri yule atakaye muhonga, kama ni shilingi 50,000 atoe, lakini aombe maombi ya kubembeleza ile mizimu ibaki pale pale. Haleluya!
Haleluya.
Na ndio mimi wanaeleza watu hapa, kama unataka kutoka kwa madhabahu usiende kuvurutana na watu, hutatoka. Bwana asifiwe sana. Pengine ung'ang'ane sana. Haleluya. Pengine ufanye nini? Tena sio sana. Maanake kugenda kumekwenda kushiso vindo. Watakutime. Siku msichana anaolewa. Haleluya.
Haleluya.
Yule mwakilambiti, wacha mimi naambiaga nyinyi wale yule mwakilambiti. Juzi mimi nilikuwa nyumbani, mimi nikacheka sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapo na kusigia midi kwa nje sia sana, lakini hiyo miti hutaipata faida. Alihesabu na ile fimbo yake, nga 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 nga. Juzi wakati hiyo miti inaenda kupasuliwa, yote imeoza ndani na mkongo wako wa shingi. Eh? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wale watu wako mbali na sisi tunatakiwa tuende mbali. Haleluya.
Amen.
Unafikiri mtu anaenda mpaka anaenda kwa ulimwengu mwingine, na wewe unacheka naye, wewe unafikiri utatoboa? Bwana asifiwe sana. Anajua hata unaombaga saa ngapi, Amekuzunguka. Hapa Biblia inasema nini? Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika. Haleluya. Wakati unapanda kwa Mungu, maadui wanaghadhabika. Ndio uelewe siku ya leo. Wakati kusema ndani na Mulungu wanafurahia, na wakati unapomtafuta Mungu wanakasirika. Wanauliza, je, atatoa dhabihu? Hata kama huenda ajosa, ataenda atoe dhabihu ya kuvunja madhabahu. Maana kwa unaonaga watu wakivunja madhabahu, kwacha kuvunja ni mrongo. Mlikuwa mmetoa ngapi nyinyi?
50.
50,000. Sasa ilivunjika.
Haikuvunjika. Ndio mateso zaidi.
Eh? Haleluya. Mimi naelezaga nyinyi hapa kila siku. Walitoa 50,000. Mimi nilioenda nikasema ukweli. Nilikunywa chai ya Kilumbwa, tena strungi, tena ya kukopwa, haitanunuliwa kashi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mimi Mungu aliniambia sema ukweli. Nikikwambia ukweli wako, kama ni ugonjwa unapona. Kuna haja ya kudanganyana? Hakuna haja ya kudanganyana. Haleluya. Siku moja tulikuwa hapa nikihubiri. Nikahubiri, nikahubiri. Roho Bwana akaniambia kuna watu hapa nataka uwapatie passport. Unajua watu wengine waliona ni kama mzee anasema nini? Kila mtu haya, chukua passport, anachukua naweka mfuko. Naweka mfuko, naweka mfuko. Haya. Usiku karibu saa 12 asubuhi, kijana wangu akanipigia simu. Daddy, mimi unajua nilipata passport. Nilipataje? Hai, bado sijapata, lakini nimepigiwa simu na mtu kutoka Nairobi kama niko na passport. Kwani leo mahubiri ilikuwa ya kweli. Bwana asifiwe sana. Na Mungu halali, passport alipata. Bwana asifiwe sana. Sasa mambo ya Mungu, madhabahu inapotakiwa kuvunjika lazima kuwe na mtetemeko. Haleluya. Lazima kuwe na nini? Na huo mtetemeko ukiogopa, huwezi kupata baraka zako. Maana hapo wanasema walighadhabika. Wakati gari inamwaga matofali ama matofali ama chuma za kujenga nyumba, wanaghadhabika. Sifikiri wanafurahi. Kama siku moja mzee mwingine alitembelea kijana mwingine hapo kwa venda haina venda kesho, lakini aliwa challenge. Kumbe anaenda kuleta mabati yake na simiti. Wakaenda kesho hiyo, wakarudi pale, wakaenda wakaleta kondoo, weka chini. Jamaa ndio ida maungu chinkongi. Bwana asifiwe sana. Ndio ida maungu. Kwa jamaa yule kijana alikuwa anajua hao wazee wamekuja kuniuliza, najua naenda kufanya mambo yao. Siendi Mombasa, naenda Voi kuleta nini zangu. Kaleta mabati zake na vitu zake. Mzee anakuja na fimbo. Alikuja akaangalia gari. Mabati imetoka nje na machuma. Sikuwa imefungwa nini kitambaa nyekundu. Basi akajua tayari. Ekemwa mama pa kuwaki. Hai, ave pa kwa mabamba na simiti. Na vuma. Ah. To. Ichinama ni maiti nendeni kindu. Ona fikiri huyo mzee alikuwa amefika wapi?
Mbali sana.
Napata. Unapokaa bila kwenda hospitalini wanakasirika sana. Sasa kama huendi hospitalini wanakasirika, wanataka uende hospitalini. Bwana asifiwe sana. Sasa Mama Magi, madhabahu ilipovunjika hapa, unajua Mama Magi hataki kusema, wacha nikusemee. Madhabahu yalipovunjika hapa, alipigiwa simu na mavia yake. Wakati tulipeana manyumba, si alienda akajenga.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na siku moja akaniambia hapa, mimi nikashinda. Ati unajua sisi tuko na shida, unaona madhabahu inatutesa. Sijui ni madhabahu ama nini. Nikamwambia ni madhabahu. Wakifika njiani kila mtu wanagawanyaga watoto. Wanaenda kwa na kwenda na ngapi? Yaani naenda na hawa. Sasa pale anaenda kwa mavia yake hakuna nyumba. Bwana asifiwe sana. Lakini madhabahu ilikuwa imesimama wasijenge nyumba. Wameenda huko Taita wapotelee huko huko. Sasa Bwana asifiwe sana. Lakini madhabahu tulipovunja hapa ilipovunjika, saliitwa na mavia. Wewe ndio ulikuwa kwa roho yangu. Kuja. Utarudi haraka. Niko na rada.
Amen. Asante Baba.
Naona hapa hii. Jenga nyumba yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alipomaliza ilipoisha akanipigia simu. Apostle, hebu niombe leo naenda kulala kwa nyumba yangu.
Amen.
Haleluya. Sasa madhabahu wapendwa ziko. Kuna mahali, wacha nikurudisha hapo nyuma. Kuna mahali nilienda. Kaka hivi, mimi si prophet sana. Nikamwambia ndugu yangu mwingine, unajua hapa unaona ile nyumba ile nyumba ilijengwa na hii area yote ikashikwa. Sema nimesema hakuna yote atakayejenga nyumba kuliko hii.
Wow.
Kama watajenga wajenge zako za kutandika mabati
Wow.
na kondoo ikawekwa chini. Bwana asifiwe sana.
Mm.
Na akaenda akanunua mabati, kaji kapigwa hapo nje. Kipiga hapo nje unasema kwa sababu hii bamba shadaka hatari ya maji. Jela lisho. Bwana asifiwe sana. Moja. Utaona ni ya kulalishiwa maji ama ya kucho, yani wakati maji, lakini si ya maji, iko na network yake.
Oh. Signal ya watu. Hivyo ndio signal ya watu.
Hiyo ni signal ya watu kwamba wale watakaojenga manyumba wajenge nyumba za kulalisha mabati basi. Hakuna nyumba ambayo itajengwa kubwa kuliko ile yake. Tulipo kuna ndugu ile ndugu ile mshirika wetu wa Mombasa. Leo napenda sana kuketi hapa hivi. Tulipovunja madhabahu hapa, alienda akakuja na mawe. Nikaenda mpaka kwake, kamwambia unajua hii area yote ilikuwa imekamatwa. Na kama hutang'ang'ana hutatoboa. Lakini kwa sababu nimekuja, nyumba itajengeka.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilipoingia tu nikwambia nyumba itajengeka, kesho yake Mungu akazungumza na hiyo watu ya nini ya maskaveta. Wewe bwana, tunaona uko na kitambi kitambi, wewe bwana utakosa hata shilingi 6,000 bwana. Za nini? Hutaki kujenga. Hey, mnataka kiwanja kiko wapi? Si ndio hilo? Watu wa moto wakapita.
Wewe mzee vipi? Sawa. Halo, hey, lete posta moja hapo. Ge. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Madhabahu ikafanya nini?
Vunjika.
Kavunjika. Sasa unafikiri kama hatutaenda ndani, unafikiri hao watu tutawashinda? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtoto anatoka hapa. Acha niwaelezage mambo muelewe. Unajua mambo mengine kwa sababu tunazungumza tu haraka haraka. Mtoto alitoka hapa na kila kitu. Huyu mtoto wa dada huyu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana namuita mama Mazozo kwa sababu tuko na mwashikaji mwingine pande. Bwana asifiwe sana. Mtoto anaenda ng'ambo Amerika. Na si ati ameenda chokora, ameenda kufanya kazi. Utatumiwa ndege kwa numilo nyonyi iende ichukue masertificate zote. Alafu atakuja wanaulizaga leo adwa kazi kafanwa kabia simu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kafanwa wakabi. Sasa kila siku anakuja wanauliza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wanapouliza si kwamba wako na huruma, wanataka waongeze gea. Ukaya nyao. Ukaya nyao. Lucha huya hao huya igosi. Wanafunga madhabahu yao sasa ya Mansolo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata usebone igosi shingisha mzungu noko babona katola lakini sekebona. Haleluya. Wapendwa, hao watu ndio mimi nataka muwe mkiwaelewa na muwe mkijua kwamba unapoenda mbele, unapotembea unaenda kwa Mungu, wanazidi kughadhabika. Na ndio unajua uweze kuelewa ni channel yako, password yako, uweze kuwa na password yako ambayo haiwezi kuingiliwa na hao watu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka uelewe wakati wanazungumza mambo yao katika anga yako, wasijaribu kukupata.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajua watu, mimi wanaeleza watu polepole waweze kuelewa. Kama si kutoka kwa hao watu kabisa, hii huduma hamngeipata. Unanielewa? Kama ningekuwa mtu wa huruma, hii huduma hamngeipata. Unasikia mimi nasema mimi sikuwagi na huruma na mtu wa mizimu. Tutazungumza na wewe nini? Walipojua ninaendelea mbele za Bwana, wakatoka hapa na kuku zao wakaenda Mombasa. Siku 7 mpaka yule mganga akasema hapana, mnataka kuniua. Sema tutakuongeza pesa. Tenda tubadilishe kuku tukuje na ingine. Bwana asifiwe sana. Wakaja wakachukua kuku, wakamaliza siku 14 Mombasa, usiku na mchana wanang'ang'ana na mtumishi wa Mungu. Wecha gora beni kwamba bwana oho dekulola mpaka kakusoba. Bwana asifiwe sana. Maana wanaingia kwa chuku, wakiingia kwa bahari mimi siko huko. Wakienda kwa milima sio ya kosti yote mimi siko huko. Wakienda kwa miti kubwa wapi wapi mimi siko huko. Kwanza wakati wanapo ni hiyo kioo yao yote inawaka moto. No. Sasa ukiwa wewe ni mtu huko katika location ya Mungu, Ndio ukiendewa kwa mganga unakufa. Kama unasikiaga Wakristo wanakufa kwa sababu gani? Kwa sababu hawako katika location ya Mungu. Wako katika location ya huko, lakini wanajiita ni wa Mungu. Na Mungu. Sasa hiyo ndio kitu inaleta shida. Haleluya. Biblia inasema kwamba walipoanza kujenga tu, siku ile walijua kabisa umekuja Josa kwa yule mzee, wakaanza kutoa macho. Uhu ahane jikufuma mpaka kwesinkula sana. Umadanda na mago. Bwana asifiwe sana. Mama maki mnakusanya watoto wote huu. Kuko na pesa gani bana? Kuna pesa kiasi gani? Kwani huyo mzee anawapatiaga nini? Si mnaulizwa? Kumbe mnaulizwa eh? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yule mzee anawapatiaga nini? Yeye hakuna kitu anawapatia. Si mnawapatia injili tu. Kwani yule mzee alitoka wapi? Maana kazi yao ni kuuliza. Tunasikia yule mzee ni mronge. Nasikia huko. Bwana asifiwe sana. Mtu akienda kwa hiyo kanisa akiingia tu siku ya kwanza hawezi rudi, hawezi toka. Hata mwingine alikuwa anasema, yaani mimi naogopaka kuja kwa hiyo kanisa. Maana nikiingia naonaga wengi wakiingia hawatoki. La rafiki yako kweli. Bwana asifiwe sana. Mimi hata kama nikiwa na shida siwezi kwenda pale. Maanake mtu akienda pale hatoki. Kwani kuna nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ndio nataka nikupatie tahadhari kwamba ukishajua Mungu na ukishamuelewa na ukishaanza kwenda mbinguni, wale marafiki wanaanza kupiga nduru. Haleluya.
Amen.
Mwezi uliopita tulikuwa tunafundisha mambo ya marafiki. Bwana asifiwe sana. Marafiki ambao hawawezi kukupatia baraka. Unapata? Kama mwingine hata bahati leo mama nani yuko. Bwana asifiwe sana. Mombasa kwani ni masaa mangapi? Si masaa 4 umefika Mombasa kutoka hapa. Wacha tuiweke tu 4 kutoka hapa mpaka Mombasa. Lakini alienda wiki mzima. Mimi nataka niwaeleze mambo. Hai, napata dada bora uko na biashara sasa hivi. Mimi nilimpatia tahadhari. Uru mbone buru. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua mimi nimekaa hii ni mwaka 12. Unanipatia napata dadi. Hii ni mwaka 12 niko hapa. Haleluya. Ni mwaka 12. Niko hapa. Na huwa nawaeleza kitu kwamba huyu Mungu ninayemhubiri, huyu Yesu ninayemhubiri, si Yesu wa kwenda safari. Nilipewa kifunguo na Yesu, kaambiwa nenda Josa. Nenda kafungue watu wangu. Mara nyingi huwa naeleza kwamba mimi nilikuwa na plani zangu za kwenda South Africa. Lakini Mungu akaniambia nataka urudi Taita. Hata hapo Taita nitatuma watu kutoka South Africa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa nataka uelewe mateso ambayo tunayoyapata unapoanza kupata amani. Kuna wale ambao umewaacha walikuwa na mateso kama wewe, yale mateso yatarudi kwa.
Wow.
Kama mnanipata?
Yes.
Biblia inasema nini? Wataghadhabika. Haleluya. Watafanya nini? Wataghadhabika. Hata ngera ni mke kwa kuanzia kubia manya Yazidi kwenda na kwenda. Hata kama ni mama yako amewaka moto, jua kwamba kuna kitu umepata.
Amen.
Ndio siku moja nilikuwa naambia watu, kama injili yako ni fake, hai kuseka kwa muda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hivi saa hii pale pale mnakaga pale sokoni, wale marafiki walikuwa wachonjo chonjo wanakujaga kwa hiyo soko nini kuja kununua vitu pale, hawakuji. Yule alikuwa anakujaga kuketi kwa stuli, siku hizi anakujaga sasa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tusemage ukweli jamani, mtu amekutaimu, amekuwa agent mama fulani, biashara yake inaenda mbio, tunakutuma nenda ununue na hizi pesa kila siku kila siku, na akishika kama ni 500 anataka kufanya nini change, utoe ulimi fanye hivi eh? Unafikiri hata utashinda ukiuza mchana kutwa, lakini jioni hakuna pesa.
Hakuna pesa.
Ashindwe nini? Mimi nilimwambia mama nani kila ama nikamwambia usiwe na wasiwasi. Mimi niliambia watu, wewe hata usiwe na shida. Wewe ni mradi password yako na yangu inashika.
Inashikana.
Nikwambie tu nenda ufanye hivi, nenda ufanye hivi. Basi. Siku hiyo akikuja akiangalia hiyo stool anaanza kuiogopa.
Inawaka moto.
Sasa
Ndio.
hawezi kuja. Haji. Hata kama anakuja, pengine alikuwa anakujaga kununua kitu change, akikupatia analinganisha pesa kabisa, maana anajua ukimpatia change ile pesa yako inaenda kuchoma zake.
Kabisa.
Pengine aje anunue kitu kama ni 50, ni 50, lakini pengine ni ya shilingi 80, umrudishie pesa. Hataki. Hataki ile pesa yako ishikane nayo. Manake yake ni ya pandili. Sasa
Apostle, vile unaongea ni ukweli. Wakati nilikuwa Malindi nilikuwa nafanya biashara kubwa sana, nikinunua vitu Kongowea nikipeleka, lakini wakati huo nilikuwa sijafunguka macho kwa sababu nilikuwa sijajua hapa. Mtu anakuja, umebwaga mzigo, mtu atakuja ashike kila kitu akiuliza bei. Nilikuwa naleta matoke nikianika huko, nikiamka asubuhi matoke yamekuwa nyeusi. Magunia ya viazi nikileta kila siku tunamwaga karibu ndoo nzima ya viazi hivi vya kizungu. Yaani vitu vinaharibika, tomato zinaharibika, kila kitu. Kwa hivyo hiyo mambo unayosema ni ya ukweli kabisa.
Lakini wakati ulipokuja hapa tulituletea nini? Maembe. Nakumbuka. Kutoka ulileta ile maembe, chakula yako ilirudi kaoza tena.
Haikuoza.
Basi. Na mwenye alikuwa anakuja kuuliza, kwani leo hii utauza ngapi?
Na hanunui. Atagusa kila kitu lakini
Siku hizi anakuja.
haji.
Sasa anasema hao watu tunawajua. Kazi yako ni ujenge kwa Mungu basi wakadhabiki. Wao wanauliza, je, watatoa dhabihu? Maana wanajua hakuna kitu chochote kinachoweza kusimama bila dhabihu. Hivunya sadaka. Hao watu heni onyere maskini beko na sadaka refunye kansi eri Mulungu sikire malombi. Kwani unafikiri ni wajinga? Wanajua watatoa sadaka, na kiwa mtu wa uoga utasikia mambo yao. Maana niliendewa mpaka na mtu mwingine yule mwana mwandu wanakomanya Vasavi vavelalamika kabisa. Mimi nikauliza, kabona mndu avenzera vasavi vavelala okoge hapo vikilalamika. Bwana sasa.
Amen.
Wali alikuwa wapi? Mtu anakuja kukwambia, hey, kamanya bwana hey, fulani walalamika. So alikuwa pamoja na mimi, nikamweza nikamkata juu kwa juu, kamwambia hata kutoka leo nimekuweka passport. Wewe atagira kwa wengi wanga mwanaume siko na wewe sasa. Na nkana kamwambia ndugu yake, kwa maana bwana heumu nduwe kwa mbona hai na mbone icho na mkutano fulana basi onzera ve ini na velala mishabasani kwako kuzereo hai nenda kumkoteni mwanyi. Bwana asifiwe sana. Na alipoenda kaulizwa akasema, ai, kwa une mesino umwana shaka kugorea kwa malabo na wao kuzero kaba passport. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa unapoingia katika moto wa Mungu, ndio nataka nikuingize hapa. Lazima hawa watu hawana moto wa Mungu wataanza kusumbuka na mairizi yao, wataanza kuteseka na njama zao. Haleluya!
Hallelujah.
Kama walikuwa wameshika mashamba, mashamba inaanza kuwatatiza katika mioyo yao. Kama walishika maploti, lazima wanawachilia. Kama walishika pesa, lazima wawachilie.
Amen.
Maanake kila kitu mahali walishika, walalamika,
Yes.
lazima vilalamike. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siku moja tulikuwa tunazungumza, kaambia mimi naona watu wanateseka ni kwa sababu hawajui ni wapi wamefungiwa. Haleluya.
Hallelujah.
Ukishajua mahali umefungiwa, kujitoa ni rahisi. Na yule aliyekufunga si ati ni wa mbali, ni wa karibu. Anajua hata akikupigia simu saa 9 usiku mtazungumza naye. Bwana asifiwe sana. Na pengine anapopiga simu saa 9 usiku oka mashimba na weka na huko viko kido yuko mitini nizunguka wabada simu hey, haya. Usiku hapa basi kusukwa wani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi ndugu mwingine alipigiwa saa 9 siku na uongo kwa kuzoea kukoa na kukawa pumu. Basi wewe nafikiri walikuwa wangapi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio nataka nikujulishe uelewe kwamba hawa watu kama umetoka kwa seke mndu wa rais wa seka seka. Haya ndio bwana wakasa. Chunga. Haleluya.
Hallelujah.
Chunga maana bwana ni mpaka kumeko kwa kabwa signal.
Zero. Akakuzero. Yekuda zero mulomo.
Ai.
Simanyangire ude kuchimwe.
He, maana bakocha he. Undi badabele udeko chimwe vyama.
Walagaya.
Ai. Ujua wanajua kabisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanajua umerama. Ndio nataka uelewe. Pengine ulikuwa unafunga leso mpaka unailetea hapa. Sasa hii unaileta inafika hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa.
Nafikiri hao ni wajinga, wanajua. Vile dada tamwabele ai.
Sasa kafandiwe
Haleluya. Mpaka saa ingine usikie amejawa na ile roho za huko.
Ai.
Dada mwakajazwa. Bwana sasa. Na si ati ni rahisi hivyo. Hivyo tayari
Ako na mambo yake.
watanda wakutane ni wadada. Ai, nasere Mungu. Nasere mkono na bona hai.
Nyama rachwa ki.
Iwo mchachua. Mwita mwabe Jaki.
Mwana.
Siku hizi anakula nini? Tulikuwa tumefunga sata kwa ndizi hapati. Tulikuwa tumefunga. Siku hizi amepitia wapi? Kama uko na kioski anakuja kuangalia. Siku hizi kioski.
Sure.
Mimi sina corona vile. Bwana sio sawa. Hawajui wakati wa corona watu wa Mungu ndio wanapelekwa mbele. Ala. Haleluya.
Hallelujah.
Wakati wa corona ndio miujiza inatendeka.
Amen.
Bwana siwe sana.
Amen.
Wachana na hao watu wenye kusema mwana enda kula. Kwani mnisikie kula? Ai? Bwana siwe sana.
Amen.
Kwani mnisikie? Kwani neshakavui?
Kula tu.
Mama Kim. Sasa mimi nimekuja mbali. Bwana siwe sana.
Amen.
Sasa watu wanakuta hivi unaona kama kijana, bwana umewacha hii makanisa. Voi kuna makanisa ngapi?
Mengi.
Mingi. Sasa umewacha makanisa yote. Hata ingine iko hapa kwa mlango wako. Kwani ile mzee anawapatiaga nini? Bwana siwe sana, eh?
Watupatie meno.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kama wadada wale wengine nao walipigwaga vita. Vile mwadabuka mgosi boru muna nyuma kwa mshingekiwe.
Walishinda ilaho.
Wakati wakaniambia, apostle nishika nsakira ya. Kwa nini? Baba sababu kwa nishika kwa kasaro sita kududa na nyumba. Ha? Bwana sasa.
Amen.
Mimi nikawaeleza kabona mwaenda kwa satani kwa vicha wengi. Kama ukienda mtu mmoja, mwanamke mmoja wanaletwa 10. Ai, takukabe tukabeta bila kisaidia ndi. Tanumizana bana.
Awona kudasikira vandu vakolo kudai.
Bwana sasa.
Amen.
Kama unasikia mambo ya watu wako, si unawafuata? Ita mwabe kabarabara.
Chonga.
Basi ati paka bende si mpaka mwatungi. Lejifunga sama mabuibui seke boneka na vikida. Sasa
Ando kona shida nao.
utawafanyaje?
Acha atembee atarudi.
Nenda katika hiyo Waamuzi, no, hiyo Nehemia mlango wa 6. Kuanzia hapo 1.
Basi ikawa walipoarifiwa Sanbalati na Tobia na Geshemu Mwarabu na adui zetu hao wengine kwamba nimeujenga ukuta wala hayakusalia mavunjiko ndani yake, ijapokuwa hata wakati ule sijaisimamisha milango katika malango.
Ehe. Ehe. Mhm. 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 Ehe. Ehe.
Sanbalati na Geshemu wakatuma wajumbe kwangu, wakasema, njoo tukutane huko vijijini katika nchi tambarare ya Ono.
Mhm. Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unasikia? Haleluya.
Hallelujah.
Wale wanaokasirika watatuma watu choni kwane kijijini, wanaitaka Kishaki, njoo tukutane Kishaki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini tukutane nchi tambarare, eri kuoneke. Haleluya.
Hallelujah.
Tukutane nchi tambarare.
Kufuatia vibwana waladeka hakwelie mambwana tanko davere danya nao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nchi tambarare, ama Biblia inasema nini? Eh? Nchi tambarare.
Tambarare.
Hata mkiwa mbali mumpige picha kwamba tumekutana hapa, na hata kama mna picha kubwa, yale mazungumzo tutakayozungumza muyashike, ama tutachukua live tuwapatie vile tutakavyozungumza, tutazumu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ama Biblia yako inasemaje? Eh? Sasa kwa hivyo nataka nikueleze kitu. Wakati umeingia kwa Mungu, umeingia kwa baraka zako, lazima wanajua, wanakufuata. Lele Bwana, endia na igare nechigareje kwa. Ele shekare kukuichu kwa kuipeselinga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana wanajua madhabahu kama imevunjika, kama ni magari walikuwa wameshikilia wamewachilia, kama ni pesa walikuwa wameshikilia wamewachilia, na wakiwachilia wataona kwamba kuna kitu kimefanyika kwako.
Sheria.
Na niko vichaga. Haleluya.
Hallelujah.
Ona fikiri ni mbinu gani iliyokuwa imetumika. Madhabahu ya Kitaita inasema msichana ya Kitaita asiolewe na mzungu. Mungu amefanya muujiza, Mtaita ameolewa na mzungu, amepewa nyumba na amepewa kila kitu. Wameenda wakatoa dhabihu zao mpaka mzungu akabona mda sama. No, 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 don't touch me. Yeah, don't greet me. Please. No, no, no. What? Sorry. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka uelewe wakati umeanza kujenga, maanake Biblia inasema hapo Jerusalem ilikuwa imevunjika na imechoka. Walikuwa wamekutesa na magonjwa, wamekutesa na umaskini, wamekutesa na akili, yani akili, wamechukua maono, wamechukua ndoto, wamechukua kila kitu. Sasa wewe Mungu amekupatia nafasi, umeokoka, umeambiwa hapa, kama umeokoka hapa kuna madhabahu inazungumzwa kinyume chako, nitaivunja vipi? Kanyaga hapa, kanyaga hapa, inaanza kuvunjika. Kama ni nyumba, naanza kupima nyumba, wanaanza kuona umemwaga mawe, umeleta mabati, umeleta mafuta, tena huleti fundi wa hapa karibu. Wanauliza, kwani uko na pesa ngapi unaleta fundi ya kutoka Mombasa? Kwani kwa vile mlipa kile? Bwana asifiwe sana. Maana katika ulimwengu wao wa kiroho walikuwa wameshachukua kila kitu. Ukiwa usingizi unaona unafukuzwa na mikora na amechukua pochi. Unajua walichukua pochi ukiwa katika ndoto. Sasa kupata pesa si rahisi. Bwana asifiwe sana. Walikufukuza na wakakunyang'anya certificate file, kumbe ilikuwa na certificate ndani. Zile certificate ndio unaonaga watu wanaenda wana retire, na retire file yake inakoseka. Sasa usipokuja ukafundishwa tukairudisha mali ilienda, utaenda Nairobi sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siku moja nilikuwa nacheka, mtu amevaa Godfather ya mkeka iko na usiri na mlagile. Bwana asifiwe sana. Na mtu ameenda akaingia mpaka bunge na akaenda akasalimia mbunge. Mbunge mwenzake, Hata yeye si mbunge, kasalimia mbunge wa kwao. Wakasema kwani fulani ameingia nafasi? Kwani amekuwa hata hajapewa nini barua ni chifu ama MCA nini?
Namlaule huru.
Eh?
Namlaule wake huru.
Bwana sasa. Kwani huyu mndu orogolo kwani amereka? Kwani alitoboa?
Ai,
Bwana asifiwe sana. Hawa ni kina Malati wanawaambia tukutane tambarare. Na yule utakaenda kukutana naye sio huyo. Huyu mtu anaenda ako na kopi tatu. Bwana asifiwe sana. Unapanda gari na nini hapa ndani? Mnaona mmepanda pamoja na yeye? Fika hapa Mbengoni. Unaona ako chini ananunua mboga. Sio mzee tulipanda naye gari pale. Mnateremka fika Voi. Ukiwa ndani ya gari unaona ndio huyo ananunua gazeti na anakuja. Anaketi. Kufika Mombasa Mwembe Tayari. Kabla wewe hujashuka. Yeah, ndio huyo anatoka Blue Room anakuja na nini? Amenunua vitu na nini yake hii ya zile za waya nini ya mbu. Anakuambia mtesie tesereka simu neke magana ayo. Nende ninyo chaini kubunjira dawe ndeta. Dawe nene. Sasa wewe utasunta utoa. Unafikiri ni yeye? Mtu kwa msika David ukikama ng'ombe. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikupatie siri hapa. Kama utaenda hapa tambarare watakuja, si wao. Utaenda kukutana na wao, lakini si wao, ni wapande ile. Na utateseka kama hutajua siri hii. Bwana asifiwe sana. Hebu endelea na Isa.
Mstari wa 3. Na mimi nikatuma wajumbe kwao, nikasema, hii ni kazi kubwa ninayoifanya mimi, hata siweze kushuka. Mbona kazi ikome hapo ninapoiacha niwashukie?
Basi nasikia sasa. Mimi nitashukiaje? Watu wamekaa huko wananingojea. Kazi ya Mungu ache niifanye, lakini nisiende kukaa kwa viborori. Haleluya.
Haleluya.
Yeye anasema mimi siwezi nikasimamisha kazi ya Mungu. Siwezi nikasimamisha maombi. Ati nikuje huko kwa tambarare. Sasa kama utatishwa kuja kwako, Baba katika jina la Yesu, Baba wa rehema, Bwana, Bwana, hebu fungua mlango, ibonye rehema Bwana, nihabirikie mlango. Hiyo ni kazi gani?
Ya ujinga hiyo.
Eh? Bwana sasa.
Amen.
Wewe unaenda kufanya kazi ya waganga ya usiku. Haleluya.
Haleluya.
Unajua kuna kazi ambazo watu wanajifanya ati ni wahubiri, lakini wanafanya kazi hizo kinyume cha Mungu. Ukisoma Biblia inasema nini? Paulo akafundisha Injili, sisi kwenda amefundisha. Mwisho mwingine akasema haida kuna vilango, tuko na vitu hapa, tena tuko na vitabu. Watu tunaganga na vitabu, tunasoma vitabu, tumeviandika. Wakaambiwa leteni. Biblia inasema walisoma, walihesabu zile vitabu ikafika shilingi 50,000 na ni za wakati huo. Sasa ingekuwa milioni ngapi? Mingi. Na kwa sababu wamekubali Injili, Biblia inasema kwamba wakasema sisi tuchome, na Paulo hakuchoma. Wale watu walichoma vitu zao wenyewe.
Hawa mkindo kwanda wekwanda tabiri ya bantu kwanda kwenda mkoba ya bantu. Ni yako. Kwani ni Mungu wako? Bwana asifiwe sana. Alafu hao watu mimi nimekaa na wao. Naona watambarare. Nikawajua. Ukienda ukitabiri, bwana nasikia kwako kuna mkoba. Hai mkoba kwako ni kwa baba. Oh, sasa Bwana anasema tukuje kwako. Maana ndabekunda kintu. Biselesele. Sasa wewe utauliza mkakacha kwako nijitengeneze naki? Tafuta kondoo na elfu ta. Noko kichuku cha msimu kwa bantu baringa. Haide koboru 50,000. Ililetwa na kondoo tunarudisha na kondoo. Bwana asifiwe sana. Sasa unajua vile wanafanya, mwenyeko na vitu wataenda kwa zile mizimu. Lele womi naacha na mwimie vindo ayata na mwimie baga kila siku naishi navya ndakuta navya mreja baga mwavyaleta navya hoilo olale oko mchilu vangu ang'anya uwo he diafunga injumwa wacha Jumamosi ukaacha ini sina shida na nyumbini mkabane na umuntu numono mbona ini dekwani. Bwana asifiwe sana. Tunaona amezungumza na majini zake na mazagazaga zake. Sasa wao utakuja na timu yako. Dada amekuwa mtu haraka haraka.
Wangua.
Dada sungoje maombi. Hai, atatatiza maombi, anatatiza maombi na mpaka atasikiza haijapiga kelele basi. Ila mhubiri kuondoka. Wewe nafikiri atalala? Hatalala. Hakuna aliconnect na kwako. Bwana asifiwe sana. Sasa ndio unaona wale wahubiri hatuwafuma kuvunja kitu madhabahu. Yule mama alikupiga chenga. Alisema yeye ako pamoja na ile madhabahu zake. Wewe ndio umeona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa Biblia inasema nini? Wali wachukua faragani kijijini na wakaeleza na wakaeleza na wakaeleza na wakajua na wanajua step ile ambayo unapoenda. Kabona baada kukumba makindo makongo. Wanajua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watakurudisha vipi ili uanze kuteseka? Teseka. Bwana asifiwe sana. Kwani tulikuja tukadunga sindano gani mama nani? Heshima magundegeko kibadi.
Loli. Yedo vimba.
Na sasa ina vimba. Bwana asifiwe sana. Sasa watu hawataki hivyo. Wanataka saa yose. Makolele maana ya. Galale vada. Tamu mtu kuponyere hubu. Mulungu mbona.
Lalo vodo vora voro.
Bwana asifiwe sana. Huyu mtu kubonyera hubu. Mulungu mbona. Lakini wanajua ni wapi wamekamatia. Sasa Bwana asifiwe sana. Ndio mimi wanaeleza watu kama utasikiza mafundisho hapa uelewe. Usichanganye mafundisho ya uongo. Maana ukienda ukiingia kwa mafundisho ya uongo umeingia katika location yao. Na umejishikanisha na madhabahu zao. Na ukiwa na madhabahu za pande ile, hapa malaika wa hapa wanawachaga watu.
Maanake malaika wa hapa ni mwaminifu na si muongo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio unaona washirika wale watu wanauliza kwani hii kanisa hushachwa? Hivi tunechi vyombe kupaka kibiri. Kupaka ofisi. Wacha hii corona iishe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha corona hii.
Ishi.
Ama mtanibwaga.
Hapana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hamna jua mwezi. Kuna jukwaa tunajenga ya chuma. Wacha leo niseme, kama uko na shilingi zako 5 unipatie twende kumalizie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha nitangaze leo hiyo jukwaa na wewe ubarikiwe. Ama maana watu wanauliza kabela ukada kwa mundu kweke senti zirana senti rasmi. Kuna jukwaa ambalo linajenga si ya hapa, ya mkutano ya nje. Pana denda kaya mkutano kindo. Sitawacha ninyi.
Mstari wa 3, eh?
Soma 3 na 5. Maana walituma mara nyingi sana na watatuma watu hata baada vidumo.
Na mimi nikatuma wajumbe kwao. Nikasema, hii kazi kubwa ninayoifanya mimi hata nisiweze kushuka. Mbona kazi ikome hapo ninapoiacha nisiwashukie? Nao wakaniletea maneno kama hayo mara 4.
Basi, ngoja. Nasikia? Wakatuma ya imbiri tambarare. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wakatuma mara 4 mpaka mara manesa msoma. Endelea.
Nikawajibu maneno kama yale. Ndipo Sanbalati akamtuma kwangu mtumwa wake vile vile mara ya 5, na barua wazi mkononi mwake.
Hapo hata basi hata kuseketa na mkombi zao. Kwa Bwana asifiwe sana. Unasikia sasa? Mara ya kwanza tambarare, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano wanatuma barua. Message. Vile dada. Vile ndugu. Bwana sasa.
Amen.
Ndekuvetala gharama. Kufuma aha mpaka kwa isho kanisa ndekutala. Haleluya.
Hallelujah.
Yaani ndekuvetala gharama. Lakini mimi Nehemia nasema mimi sitafunga kazi ya Mungu na sitasimamisha, nitazidi kuingia kwa Bwana. Haleluya.
Hallelujah.
Hivyo vituko vyote utakutana navyo, hata kama umekutana navyo, jua kwamba Mungu yuko pamoja nawe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwamba watakufuata na watakutatiza ili waibe maono yako, ili waibe baraka zako, ili waibe mpangilio yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio unakuta wale watu waoga, mimi wanaeleza watu kawana kwa kanavova huwezi huduma, maana huduma mpaka ukae ngangari. Mara ya kwanza wamekuita za tambarare, wamekuzumu, na utaanza kupigiwa simu nechimode kanya na nganya akuonia ndukusiku takuone muona mkijibishana na mgosi fulani, mkijibishana na mka fulani koko hao na kuonia nga bwana haise kokuki na kofunyirwa ka hey. Walituma wajumbe mbele ni kanisa kikwendie. Haleluya.
Hallelujah.
Maana mpaka wameshajua, wanajuaga siku ile tunafanya hivi. Ai, mwana wa yedima. Ai. Baada ya kukomboa na ukaveleka. Unajua hii hata kama ulimeza irisi lazima itoke. Hakuna hata tunakuja kusumbua na katika jina la Yesu dada. Toka irisi hakuna.
Na kanyaga tu hapo kwa hii madhabahu. Hii madhabahu ni moto. Hii nyumba yote inakuwa moto. Kanyaga tu mali iko. Koko mjanja uri umoko ya. Jitu kuja vede kavikimanya. Tarehe fulani. Ango bandu wamba dabwikiria vadafunya siri ra. Ile ishakindi vango apulu ikoli. Ni tarehe hivi. Bwana sasa. Mndu abantu mana edo vadia ahatangiroka kitandenyo ulondonyo. Euchabo ikira chazika na wajibocho ya kweli. Paka kacha mana mbele nikitibonywana lukwa tukuhimde vadia aho kafumano kwesu kacha di kacha huduki amai. Haya umuna ode fuma ukacha huduki akidwenya. Kumbe kitu inazingiza watu. Paka wantu kacha gundua. Siku ile wanajua maana vandu vedeka vikifunya siri. Mtare fulani vitu kukaha. Bwana asifiwe sana. Wakati Mungu alishuka akasema hata ngera kwenda Taveta kusumbua abantu kwa meanyao. Eti cha vigagada niseli gade sikira vigada. Hai mama fulani ndio. Hai ndio ni manje bwana. Tangu dalena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa nataka nikuambie hivi, watakufuata mpaka wajue. Kabona kwa vilega putu, mwisho wake wanatuma barua. Lakini Nehemia ananifurahisha, anasema hata kama mmetuma, siwezi kusimamisha mambo ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo kama umeitiwa mikutano ya giza ambayo ni ya madhabahu za giza, usisimamishe madhabahu ya Mungu kuweka moto. Weka moto madhabahu ya Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio uweze kuelewa utashinda vita vipi. Siku moja nilikuwa nazungumza hapa nikasema, mimi siwezi kurudisha nyumba alafu mshirika wangu akose nyumba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siwezi kurudisha mtoto yangu na mshirika wangu mtoto wake amepotea aweze kurudi, akose kurudi. Haleluya.
Hallelujah.
Unajua kuna hata hizi kazi watu wanasema wengine wasijui wako wapi, wako wapi. Wengine wanatolewa tu na madhabahu. Madhabahu. Kama mwingine alichezwa hapa juu. Nyota bantu raenda zikanekwa bantu babi mweri niwo wale huya ichi. Walikuja wakamwambia, nikuja kunilombi passport yako iko sawa, visa yako iko sawa. Wewe hujajua kama ulibadilishiwa? Sijui. Nasa rabina bangilwa Masai uchelowo taua. Bwana sasa. Uliitwa kwa mizimu. Na wale wale wakiwa uchi. Akiwa uko mambo, mpaka nasikia sauti ya Masai. Ole sangike. Ole. Kilala usiku na mna naota Masai amejifunika shuka. Wachane mzara we. Komba lishirwa. Nyota yako imeenda. Kuna wasichana wawili sahi wako ndani ya ndege. Tani bonya vada tunairudisha sahi, tunashika anga, password yao tunaingia. Nani baba? Naambia hivi, shuka Dubai huku. Mungu atafanya kazi. Sitakwambia atafanya nini. Wewe shuka bora una tayari. Yule ajenti asema, wanatuletea machizi bwana, atafanya nini hapa? Wala nakuja kunini bwana, hata hakuna haja ya kunini ya kupokea nini. Hii ndege wamekuja naye ndio watarudi na kufika Alhamisi. Yule msichana anapigiwa simu anarudi Sasa yako Katari.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Sasa hii kama ndio unaona watu wanaogopa. Mwingine anakuja, mtu anakuja na anajua kabisa amechukua nyota ya ndugu yake. Anataka kujua kweli hapa kuna Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Enda juu kwa juu.
Ndugu yake.
Unaona mtu anafanya biashara na watu wengine. Yeye mwenyewe hana nyota, ameiba nyota. Na ameweka maajenti zake. Kama na msigo kwa ndimo na bacha kwa fada bose. Yale imapata kwa ile ngavele ime rashoka. Atazunguka. Tamani pia koma. Si wako ni customer mjenyo wa matuko bose. Ekuya almalake maembe shaka nareka ngi na machichi yote imeingiwa na shakana uwo kucharuza. Sasa ndio sasa tuna Biblia nasema tukue na akili. Bwana asifiwe sana. Hata kama tuko na wao tukue na akili.
Amen.
Bwana atubariki.